First of all, I want to congratulate those people, our members, the BL members who are vying. And after a wide consultation, I want to declare that in 2027, I will still be in the ballot. Na kwa nini narudi kwa ballot? We have seen that hata wabunge wa hapa kwa hii bunge yetu wenye wanataka viti, they don't know what is going on in their respective ward ama constituency. Kabla unataka kutoa king, if you want to become a king, then you have to be in position to kill a king. So nawaomba, kama wewe unataka MP area mahali unatoka, number one, uhakikisha kwamba manifesto yako hakuna mtu mwenye atakufa kwa sababu ya emergency. Mama hapo chini Chabukube amegonjeka, ako na mimba, anataka kujifungua, hana ile means inaweza mfikisha kwa hospitali, then wewe utakuwa failure. Naambia huyo MP mwenye ako hapa MCA ni failure. Kama wewe unasimama MCA ama uko MCA at the moment and your ward doesn't have a microfinance institute, then wewe you are failure. Unajua hii Kenya imechelewa sana kubadilika, na kwa sababu sisi wote mpaka wenye tunataka viti hatujui kukuwa kiongozi ni kufanya nini. Tuna expose watu wetu kwa kazi ngumu. Kama unapata wale watu wanatoka in agricultural sector, unapata watu bado wanalima na nini na jembe. Hawa MP wa kutoka Western, hawa MCA wa kutoka Western, ati ile kitu wanaweza fanyia wananchi siku za uchaguzi ni kununua jembe ya mikono. Shame on them, because we must do things different. Tunafaa kama uko pale uhakikishe trakta ya kulima ikuwe pale. Unafaa kama uko pale uhakikisha kwamba uko na ambulance standby ya kufanya namna gani ya kusaidia watu. Tusikuje tukaanza kupigana na serikali kuu na ili hali sisi tunaenda pale chini, na pale chini kwanza hatujajua shida ya chini hapo ni nini. Ndugu zanguni, I know that God is going to open ways for you, mkuwe leaders, but first of all identify yourself. Jielewe kwamba unaenda kufanya kazi ama huendi kufanya kazi. Ya pili, Mr. Speaker, naona time leo ilikuwa kidogo. Nataka kuongelea national politics. Mimi nimeona kwamba tumetengeneza ile vuguvugu ya aspirant wa BL. Sisi kama wabunge la wananchi, ma aspirant, tunataka tuseme ya kwamba kila mtu ataenda kwa chama yake, na ukiwa kwa chama yako usikubali kuwa sycophant. Hakikisha uko kwa meza. Kama hauko kwa meza, afadhali uangushe meza, kwa sababu most of we people sometimes tunaenda pale tuna support na tunakuwa nje ya jikoni, tunakuwa nje ya meza, alafu tunakuja kusema hapa tialala tinga Mheshimiwa Ruto tano tena 10 bila break. Hiyo ni unafiki. Jiangalie mwenyewe kwanza. Mimi kama mimi Asintur tuko na project na nitachukua some few members from you, munipeleke pale nyumbani mwezi wa 4. We are launching a pikipiki za loan. I think we'll start with 20. Na nikikuchukua tafadhali, ukifika pale usianze kupiga mdosi yangu, kwa sababu hujua hata hiyo pikipiki mdosi ndiye ametoa. Ile kitu tunataka ni how can we uplift our youth, wale wenye wanalia pale. How can you change the economy of an individual? Hii maneno tumekuja kugundua kwamba watu wanakimbilia kwa vyama, ati sasa tunafanya harambee. Ila harambee inafanya watu wanafanya wanasambaratika because of interest ya kung'ang'ana na pesa. Let us shift from contributing to chamas to an individual empowerment. Na hiyo, Mr. Speaker, itasaidia. Mwisho kabisa, mimi nasema kwamba wale wenye wanang'ang'ana na sisi kama watu wa UDA, watu wa Kenya Kwanza, sisi tumejipanga. Tumejipanga mzuri. Huyo msichana mzuri mwenye mnaona mnataka mchukue.
Members, let's concentrate.
Huyo msichana mzuri mnataka mchukue huyo. Huyo namaanisha Raila Amolo Odinga.
Mjue sisi tumemwekea hapa madress mzuri, kitanda mzuri, chakula asubuhi anakula, hamutamuona. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hakikisha mtu asiguze baba, hakikisha hata tu kunusa harufu yake wasipate. Asanteni sana.
Thank you, thank you, Asintur 10.
Okay, asante sana Bwana Spika. Okay, sawa. Hata kama mna concentrate huko, sisi tunaendelea.
Not really. It's not easy.
Tunaendelea. Asante sana Bwana Spika. Kuwa silent kidogo. Kitu yenye nataka kusema leo ni ukweli. Sisi kama Wakenya lazima tuambiane ukweli. Hata kama tuna support serikali na kuna kitu yenye iko mbaya kwa serikali, lazima tuongee kwa hiyo kitu. So if any case there is something wrong with the government, if any case there is something wrong in the government,
Bena. Bena. Bena, kwa heshima.
We nani? We boss. Tulia kidogo. Speaker, wacha akuje, hebu muite. Hajafanya kazi. Na hiyo hata wenu yenye alikuwa alimaliza miaka 5 mpaka akachukua miaka ingine ndiye ameanza kufanya ukora ukora ya kutengeneza barabara. Kitu yenye nasema,
Order, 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 order.
Kitu yenye nasema kama mwananchi wa Kenya, hakuna haja tusukume Ruto, na sisi wote tuko na ma MPs kwa area zetu, tuko na ma MCAs, tuko na magovernors. Hakuna vile unaweza kukosea president na uko na MCA, uko na MP, uko na governor, na hao hutaki kuongea juu ya hao, na hao ndio wanafanya nini? Wanafanya na pesa mbaya kushinda hata president. Mimi sijawahi ona siku hata kama pesa inachelewanga kwa county, hata kama pesa inachelewanga kwa county, lakini sijawahi ona macounties wameenda kwa maandamano juu ya pesa. Ruto amefanya nini? Amechelewa kutoa pesa. Sijawahi ona MP ameenda maandamano juu ya Ruto hajatoa pesa ya ma MPs. Hii kitu ya kufanya nini? Hii kitu ya kukosea president na unawacha leader wako hapa chini, hii ni kitu mbaya. Tuanze na leader hapa chini, MCA, MP, governor, alafu tunakujia president. Kwa hivyo mimi nasema hivi,
Wind up.
tuangalie vile ma leaders wetu kuanzia chini wanafanya kazi. Asante sana bwana Spika.
Thank you, thank you my brother. Si mtusaidie wanaume jameni. Saa zingine pia nyinyi mnaweza kutusaidia. Wanaume si mtusaidie pia. Mike. Moise. Nani ameongea? Sergeant. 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 Sergeant.